Mdau wa Bongo5 TV, tuko na MARIOO aje.
Poa poa, inakuwaje?
Bwana, hongera sana kwanza kwa kuingia kwa kishindo kwenye game.
Asante sana, asante.
Da Kugumu imekuweka kwenye ramani kubwa sana, na sijui labda kwa mapokezi uliyoyapokea unaweza ukazungumziaje?
Kwanza nawashukuru watu wote ambao wanasupport muziki wangu kwa sababu wao ndo wanafanya mpaka hatua zangu zinaonekana, na wao ndo wananipa moyo na mimi niko kwa sababu yao pia ya ngoma nazoziandika, ngoma nazoziimba ni kwa sababu yao. Kwa hiyo nashukuru kwa mapokezi yao mazuri.
Nimeona kwenye moja ya baadhi ya komenti zako ni kwamba watu wengi sana wanakupongeza kwa utunzi, na unaweza ukaelezea labda umeshawatungia wasanii wangapi mpaka hivi sasa ambao ni wakubwa, pengine ngoma zao zikahiti?
Ni wasanii wengi wengi wengi. Nishawahi kufanya kazi na DITTO, unajua na Bembeas, na ChristianBella, Pambe, NANDY, Wasikudanganye, Mana Mpapapa, Gigi, unajua nakuelewa, Mwasama bado, MWASITI, ngoma nyingi sana nimeandika. Na nashukuru ni ngoma ambazo zimepokelewa vizuri, unajua. Na ni ngoma ambazo zilikuwa zina faida pia kwa upande wangu. Yeah.
Ya, huko THT ugumu upi ambao uliupitia pale?
Na bahati nzuri THT nilikuwa naenda kwa sababu ya projects za mara ya kwanza, kwa sababu projects za kina NANDY, kina DITTO na vitu kama hivyo, lakini nikajikuta pia na ukaribu nao, ni watu ambao nashirikiana nao vizuri na THT pia na mimi imenisupport vizuri. Naweza nikasema hatua zangu pia zimesababishwa na wao watu wa THT, kwa sababu nilishirikiana nao vizuri mara ya kwanza na wao wakaamua nisupport. Kwa hiyo nasupportiana nao vizuri kwa chochote pale ni nyumbani, kwa wazazi wangu, anytime naenda nikiwa na jambo langu, naenda kwa mzee wangu pale, tunashirikiana vizuri na washukuru sana THT sana sana.
Ngoma zote mbili mpaka hivi sasa hujafanya collab, huku umefanya single, yes. Ni kwa nini labda hatujaona umetoka kama akina Jay Melody nao wako THT lakini wametoka kwa collab?
Ni kwa sababu mimi mara ya kwanza nilikuwa nataka niwaaminishe watu kwamba bana mimi najua zaidi ya kuandika. Lakini mara ya pili nikamwambia bana mimi najua kuimba, nikawaaminisha wakakubali. Kwa mara ya tatu nataka niwaaminishe watu kwamba bana mimi naweza kusimama mwenyewe kwa miguu miwili. Nikasogea hatua fulani alafu mambo mengine yakaendelea mbele. Kwa hiyo ndio kitu ambacho nakifanya sasa hivi na nashukuru nimeanza kuwaaminisha watu ya collab ni kitu muhimu kwa sababu tunabadilisha ile ladha, unajua tunachanganya ladha fulani. Kuna chakula fulani tofauti kinatengenezeka, zitakuja mbeleni soon. Yeah.
Yes, ngoma zako zote mbili unalalamika sana, yani kama vile mtu ambaye unasema da, yani umeumizwa sana. Tutarajie labda ngoma nyingine ambayo itakuja kwa upande wa club hivi kucheza sana.
Muhimu unajua baada ya shida, unajua zile mashida, matatizo, kuumizana nini, kuna kala fulani hapa mbele. Kwa lazima watu waruke, unajua na vitu kama hivyo. Mara nyingi nimebase sana kwenye kitu ambacho watu wanapenda. Watu wanapenda nini? Ndio maana hata ngoma yangu ya kwanza kutoa watu nilikuwa nahisi watu wanapenda mapenzi, lakini mbona kuna maisha fulani hapa yako hivi hivi watu hawazungumzia au watu hawashikirii moja kwa moja. Kwa ndio maana nikachanganya mapenzi na maisha fulani, uhalisia fulani wa maisha, ndio maana nikatoka Da Kugumu. Yeah.
Umeshapata dili kubwa labda kupitia wimbo wako wa Da Kugumu?
Nashukuru sasa hivi niko na watu ambao unajua Da Kugumu nilivyotoa nilikuwa ni mimi tu na baadhi ya watu fulani ambao walikuwa wananisupport, lakini sasa hivi na uhakika kufanya video, unajua kwa sababu ya kazi ya Da Kugumu niliotoa, watu wameniona, nisikana brand, sasa hivi niko nao nafanya nao kazi. Anytime napiga maaudio makali na machupa pia naweka kufanya makali pia. Kwa hiyo ni shauri ya Da Kugumu na vitu kama hivyo.